Tukiangazia taarifa ya tanzia, watu watatu wameaga dunia huku wengine kadhaa wakiachwa na majeraha mabaya baada ya kuhusika kwenye ajali mbaya iliyotokea kwenye barabara kuu ya Bumula Butula, kaunti ya Busia, mkesha wa mwaka mpya. Hata hivyo, dereva anayedaiwa kusababisha ajali hiyo alipigwa na umma na kisha kuchomwa na gari lake kuteketezwa. Inaarifiwa ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 6 usiku wakati waumini wa kanisa moja eneo hilo walipokuwa barabarani kusherehekea mwaka mpya. Inadaiwa dereva wa gari ndogo lililosababisha ajali hiyo alikuwa mlevi chakari na kuwagonga waumini hao barabarani, hali iliyosababisha umati wenye hamaki kumpiga kitutu dereva huyo hadi kufa kabla kumteketeza pamoja na gari lake. Majeruhi wa ajali hiyo wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali. Miili ya wafu ikihifadhiwa katika makafani ya hospitali ya kimisheni ya Butula, huku polisi wakianzisha uchunguzi kuhusu ajali hiyo.
Kuanzia Butula mpaka Murumba hatuna bumps. Bumps hakuna kwa hii barabara. So ile ni kitu tulifuatilia, hata bado nafuatilia saa hii, lakini hakuna mtu anatusikia. Tungekuwa na bumps, hii vitu kama hizo haingefanyika. Alafu tena hatuna signing za barabara. Hakuna kwa hii barabara sign kwa kona nini 50% hakuna. So ile ni vitu zenye baadhi ya vitu zenye changia ajali kwa hii barabara.
Familia yenye imeathiriwa hasa wenye wako hospitali wanataka usaidizi. Tunajua vizuri sana hawana mbele wala nyuma. Watufikie alafu tujue tunasaidianaje.